Ikipigiwa kelele na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Moja kati ya jambo linalozungumziwa ni jambo la lugha ambayo si nzuri sana kwa wateja. Lakini la pili, wanaanza kutuhumiwa kwa rushwa. Ni ngumu kusema hili la rushwa hata hili, lakini tumepita kuangalia na kuelekeza viongozi wetu wanaosimamia mizani kwamba kuna hizo tuhuma, sasa wasimamie kwa vijana wao wadogo wadogo. Lugha mbaya kwa wateja hairuhusiwi kwa namna yoyote ile. Leave away swala la rushwa. Swala la rushwa hapana kabisa, lazima waelewe. Tumepita hapa kuwapa hayo maelekezo ambayo yako very straightforward, haikubaliki swala la rushwa kwa namna hiyo.
Ni kweli malalamiko hayo ambayo ameyasema mkuu na sisi tuliyapata, na bahati nzuri wenzetu wa PCCB pia tumewapa taarifa hiyo ili walifanyie kazi, na ikitokea kwamba na ikabainika kuna watu walifanya hivyo ambavyo mteja wetu alilalamika, basi kwa kweli hatutofumba macho, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Lakini ni kweli tuhuma zipo na wenzetu wa PCCB wanafanyia kazi. Kuhusu swala la kuboresha mfumo wetu wa kulipa kwa electronics, na lenyewe tumelichukua maelekezo ya mkuu, tuone uwezekano wa kuweka huduma ya fedha hapa karibu ili kusishawishi ile negotiation ambayo amesema baada ya mtu kuona kwamba hana huduma, hana jinsi ya kulipa kwa haraka, akaanza negotiation na watu wetu. Kwa hiyo hilo tumelibeba na tutalifanyia kazi. Tuahidi hivyo tutalifanyia kazi pale ambapo inawezekana, basi tutaboresha.